Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tusome Timotheo wa pili sura ya pili. Timotheo wa pili, naomba nisome sura ya pili mstari wa 20 mpaka 21. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 mpaka wa 21. Neno la Mungu linasema, basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyosema, jiweke uwe kijana ambaye ni chombo chenye heshima. Unaheshimika kwa vile vitu nilivyokuambia. Unaheshimika kwa usemi, unaheshimika kwa mwenendo wako, unaheshimika kwa tabia yako, unaheshimika kwa maneno, upendo, watu wanaokuzunguka. Unakuwa ni mtu wa haki. Uwe ni kijana wa namna hiyo. Ukijitenga na kuwa chombo chenye hekima, chenye heshima mbele za Mungu, na Mungu naye anakuheshimisha mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uwe chombo chenye heshima, tumesoma katika Timotheo 2, Timotheo wa pili 2:20 na 21. Mstari wa 21 unasema, basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anamwandikia Timotheo, Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 mpaka wa 21. Kwa msisitizo ninasoma mstari wa 21 tena. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Kwanza ujitakase, ujitenge nao. Andika, jitakase ili upate heshima, ili upate heshima. Jitakase, jitakase, ujitenge nao. Unajitakasa, unajitakasaje? Kwanza hapo ulipo hakikisha huo umebatizwa. Sio tu kubatizwa, na Roho Mtakatifu umempokea. Ubatizwe kwa ubatizo wa maji na Roho. Maji na Roho, si Roho tu Mtakatifu. Maana wengine mnaweza mkadhani kubatizwa na roho zingine hizo. Ubatizwe kwa maji na Roho Mtakatifu, asiyejichanganya, aliye msafi, mtakatifu, haenendi katika mambo ya dunia, anayeyafikiria yaliyo juu. Bwana Yesu asifiwe. Jenga ukaribu na Mungu. Kuitafuta heshima ya Mungu si kazi ndogo. Jenga ukaribu na Mungu kwa kulisoma neno la Mungu, kulisikiliza neno la Mungu, kuwa mtakatifu, kuenenda katika mapenzi ya Mungu. Na hiyo ni rahisi kwako kijana, kwa sababu Mungu ameweka nguvu ndani yako. Mungu ameweka nguvu ndani yako. Nimeanza somo langu Kwa Mithali 20:29, fahari yako wewe ni nguvu zako ulizonazo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembelea Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21. Ujitakase, ujitenge nao, ndipo utakapopata heshima. Bwana Yesu asifiwe. Wapo watu duniani wamepata heshima kwa wanadamu na wakakosa heshima kwa Mungu. Usiwe mmoja kati yao. Mungu akusaidie sana upate heshima kwa wanadamu, lakini upate heshima kwa Mungu zaidi. Mungu kwanza, mwanadamu ndio anafuata. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikuheshimu, Mungu akikuheshimu, anakutumia. Kama nilivyosema, ujitakase na ujitenge na uovu, uikimbie dhambi, Mungu atakuheshimu. Ushinde vishawishi, Mungu atakuheshimu. Sikiliza niwaambie wanangu, heshima si neema. Heshima unaitafuta. Heshima unaigharamikia. Unaigharamikia kwa kujitenga na ubovu. Unaigharamikia kwa kujitakasa. Unaigharamikia kwa kumtafuta Mungu. Naye anakukaribia, anakuheshimisha. Heshima si neema kwamba imeshuka, tumekombolewa kwa neema, kwa hiyo na mimi napata heshima kwa neema. Hapana, ni jambo ambalo lazima uchukue hatua kuitafuta heshima ili uheshimike. Na nimesema tabia au sifa zile ambazo kijana unatakiwa ubadilike ili uheshimike, na si mwanadamu tu, na Mungu pia. Heshima inaleta mafanikio. Kama nilivyosema kwamba kutokana na heshima ulionayo, watu waliokuzunguka, jamii iliyokuzunguka inaweza ikakupa kitu kikubwa sana. Unaweza ukapata kazi kutokana na jinsi ulivyo, mwenendo wako, tabia yako na heshima kwa watu unayoionyesha. Mtu anasema yule pale Miriam anafaa, Debora anafaa, kwa sababu ni mtoto mwenye heshima. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kuchagua. Katika Timotheo tulioisoma ya pili mstari wa Timotheo 2 sura ya 2 mstari wa 20, narudi mstari wa 20. Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali na vya miti na vya udongo. Ni kama ndani ya nyumba wanawake hatuna chombo cha plastiki tu, hatuna chombo cha udongo tu. Ndivyo ilivyo. Ni wewe kuchagua usimame uwe chombo cha aina gani. Uwe na mtoto mwenye heshima, unathaminika, unajiweka kwenye sehemu ambayo unaonekana ni dhahabu. Wakisema kwenye mwenendo, una mwenendo mzuri. Wakisema kwenye usemi, una usemi mzuri. Wakisema kwenye tabia njema, unayo. Wakisema kwenye kumcha Mungu, upo. Jua kwamba wewe jithaminishe na chombo cha dhahabu chenye thamani kubwa kuliko hivi vyombo vingine. Vipo sawa, lakini tunatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba kila chombo kina thamani yake na kina msaada wake. Mwingine anasema angalia dekio. Dekio linaweza likatupwa hapo, lakini kazi linayoifanya ni kubwa. Linasafisha nyumba, linafanya nini, linaithaminisha nyumba yako. Lakini tamani kuwa katika hivi vyombo ambavyo Paulo alivisema akimwambia Timotheo, uwe chombo cha thamani sana, tena usimame kwenye thamani ya dhahabu. Uheshimike kwa usemi wako, mwenendo wako, matendo yako, upendo, jinsi unavyokaa na watu. Uwe ni mtoto mwenye haki, usiyesemewa neno lolote lililo baya, neno lolote ovu lisitoke kwa mtu likakuhusu. Jitenge nao, nawe utakaswe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wachache kwenye Biblia, nitakuwa nakutajia tu, ambao Mungu aliwaheshimu na akawapa thamani. Aliwatumia. Mungu akikuheshimu anakutumia. Atakutumia kwenye injili, atakutumia kwenye uimbaji, atakutumia kwenye huduma mbalimbali, atakutumia hata kwa mambo ya jamii yanayokuzunguka unayoyatenda. Mungu akikuheshimu anakuthaminisha, anakunyanyua. Yefta na Daudi, ukasome Biblia yako, katafute mahali ambapo Daudi ameelezwa kwenye Samueli, katafute ambapo Yefta ameelezwa kwenye Waamuzi. Lazima kijana uwe ni mtu wa kupambana na kutafuta maneno ya Mungu, usitafuniwe ukatemewa. Kasome Waamuzi 11 kuendelea, kasome Samueli wa kwanza, soma habari. Na unaposoma neno la Mungu ndivyo unavyojitakasa na kuwa karibu na Mungu, na unapandisha heshima yako, unapandisha thamani yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo habari ya Yefta na Daudi ni homework, katafute, soma. Maana wengine mnasoma Biblia mkiingia kwenye semina na kesho Jumapili. Mungu atuhurumie sana. Ni watu ambao Mungu aliwatumia katika vita kujiheshimisha, na aliwaheshimu na akawathamini kwa jinsi walivyokuwa. Walikuwa na nguvu na shujaa, ni vijana. Nimesema nguvu yako kijana ndio fahari yako. Kwa hiyo Yefta na Daudi Mungu aliwatumia kwa sababu walikuwa ni hodari, mashujaa, na ni vijana ambao walikuwa na heshima na Mungu aliwathamini na Mungu aliwatumia. Mungu hakwenda kumwambia Samueli kamwagie mafuta sijui ndugu yako gani. Kwa nini ujiulizi kwa nini Daudi tu? Kijana hodari aliyekuwa na heshima, aliyejua thamani yake, Mungu aliona kitu ndani yake. Mungu aone kitu ndani yako ili akutumie kijana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aone kitu ndani yako, awe na ufahari, akutumie kama rungu lake la vita, rungu lake la maombi. Aseme nikiingia pale namuona Yusta, namuona Jennifer Boko ambaye ni mtu ambaye nikimfata nikampa hitaji ili aombe, ni kijana mwenye nguvu, atasimama kwenye zamu yake na hiki kitu kitavuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kijana mwenye nguvu ambaye nitampa jukumu hili na atalitenda, sio katika ulimwengu wa mwili tu, na wa roho tena, ambao ndio tunatakiwa tuutafute zaidi. Uwe rungu la Bwana la vita, kupigana tuanze ulimwengu wa roho, tuende kwenye ulimwengu wa mwili. Kama Yefta na Daudi walivyopigana katika vile vita, Mungu aliwatumia. Lakini Mungu atakutumiaje kijana kama hujiheshimu, kama hujithamini, wala huthaminiki kwenye kanisa, wala huthaminiki kwenye jamii? Mungu atakutumiaje? Si Mungu tu, hata mwanadamu hakutumii. Unaanza kusema oh, mimi ninadharaulika, ninaonekana kama sifai. Huna heshima wala hujithamini. Kwa nini nikutumie? Kwa sababu sioni kitu kinachotoka kwako. Na Mungu aone kitu cha ziada kinachotoka kwako ili akutumie katika uimbaji, katika injili, katika maombi, katika maono, katika mafunuo. Ni wewe kijana mwenye nguvu, ndivyo unavyotakiwa kutumika. Mungu alimtumia Yeremia katika unabii. Mungu alimtumia Sauli katika ufalme. Mungu aliwatumia Musa na Haruni katika ukuhani kuwaongoza wana wa Israeli. Hakuanza nao akiwa watu wazima tu. Ukiangalia kina Haruni, Mungu aliweka taifa teule kwamba hawa watakuwa makuhani, yeye na vizazi vyao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimtumia Mariamu. Unajisikiaje leo usimame kwenye nafasi ya Mariamu? Mungu akutumie, sio tu kumzaa Yesu, kwa mambo mengine makubwa kama hilo. Utajisikiaje kama kijana, kama mdada, kama binti, kama mwanamke? Mungu akutumie kwenye jambo lake, akuweke kwenye nafasi ya Mariamu, utumike, mataifa yajue, ulimwengu mzima ukutambue kwamba Vivian ametumika na Mungu. Mungu anakuheshimisha, unapanda thamani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jiheshimu kwanza na uthamini, ujitakase na ujitenge na ule uovu. Tembelea hilo somo Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 21, ili uwe chombo cha thamani.
Alimtumia Elizabeth kumzaa Yohana Mbatizaji. Hivyo ninatamani Mungu anitumie kama wanawake hao, anitumie kwenye nafasi zao, aniambie mama mchungaji, wewe sasa nakuweka sehemu hii utumike hivi, mataifa watambue, waone kitu ndani yako. Ninakuheshimisha na kukuinua na kukuwekea thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno linaingia au mnasinzia? Ujitakase ili uheshimiwe na Mungu. Nimesema unaipata heshima kutoka kwa Mungu na kwa wanadamu. Lakini zipo heshima ambazo zinatoka kwa wanadamu, kwa Mungu hazipo. Yaani sio lazima, lakini ninatamani kwako iwe lazima kwamba Mungu akuheshimu na mwanadamu ndio akuheshimu. Lakini wapo wanadamu ambao wanaheshimiwa na wanadamu wenzao, lakini Mungu hawaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa ni star, unajulikana, lakini ni mzinzi. Watu wanakuheshimu. Hey, amepita fulani yule. Kwani wewe humjui yule mwigizaji? Lakini Mungu amheshimu. Usiwe kijana wa hivyo. Unakuwa ni tajiri mwenye mali nyingi, lakini unatoa kafara. Mungu anakuheshimu vipi? Huna nafasi kwa Mungu. Wanadamu watakutukuza, wanadamu watakuheshimu. Mheshimiwa, unakuta kijana mdogo kutokana na mali alizonazo anaitwa mheshimiwa, mheshimiwa, mheshimiwa. Wanadamu wanamtukuza, wanadamu wanamheshimu, lakini kumbe mali hizo zimetoka kuzimu. Huyo hana heshima kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta wahubiri wasiohubiri kweli ya Kristo ili kupata faida, wanaheshimiwa, wanapata faida zao wenyewe, wanaheshimiwa wao na watu wa duniani waliowazunguka, waumini wanaoenda kwayo. Lakini Mungu ameshaweka X zamani sana. Yaani wewe sio mtumishi wake, huna heshima kwa Mungu, ameshakukata zamani. Bwana Yesu asifiwe. Jipatie heshima kwa Mungu na kwa wanadamu. Haikusaidii na wala hutamuona Mungu kama utapata heshima kwa wanadamu tu na ikaishia hapo kwa wanadamu tu. Mungu hajakuheshimu, kwako ni hasara iliyo kubwa. Andika hasara, sema hasara. Hasara. Unaipeleka wapi heshima? Heshima ulioipata au heshima ulionayo uipeleke kwa watu wanaokuzunguka kama nilivyosema, awe mdogo au mkubwa au unayelingana naye. Kwa habari ya watu wazima nimesema kuhusu wazazi. Kutokana na heshima yako na tabia yako, mzazi anakuheshimu na kukuthamini. Bwana Yesu asifiwe. Hata amri 10 za Mungu, amri 10 za Mungu zina neno heshima. Kutoka 20:12. Kutoka 20:12. Mungu wakati anampa Musa amri zake 10 katika mlima wa Sinai, hiyo ilikuwa ni amri mojawapo. Waheshimu baba yako na mama yako. Fungua tusome. Kutoka 20. Soma hawa.
Mstari wa 12, neno la Mungu linasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe heshima inakuongezea siku za kuishi. Heshima inakuongezea siku za kuishi. Na hilo ndilo neno la Mungu. Mungu mwenyewe amesema, ameitenga ile amri peke yake. Waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako za kuishi zipate kuwa nyingi. Haha. Kwa hiyo kumbe mimi kwa kukosa heshima kwa wazazi Ninaweza nisiishi maisha marefu. Ushawahi kutafakari? Kumbe mimi kwa kukosa kuwasikiliza wazazi najipunguzia siku za kuishi. Ulishawahi kulitafakari hilo? Kumbe mimi kwa kuishi kujibizana na wazazi wangu, kuwadharau, kuona kama tunalingana, ninajipunguzia siku za kuishi. Ulishawahi kutafakari? Au unakariri tu ni amri katika zile amri 10 na hii ni mojawapo. Ulishawahi kuitafakari kwamba unaweza ukapunguza siku zako za kuishi duniani kama hutaheshimu wazazi wako? Sio tu wazazi wako, watu wanaokuongoza. Fungua Waebrania 13:17. Neno la Mungu linasema.
Ebrania 13:17. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muwaheshimu na kuwatii wanaowaongoza. Wanaowaongoza majumbani, wanaowaongoza maeneo yenu ya kazi, wanaowaongoza katika kanisa. Muwatii na kuwaheshimu. Walio wakubwa, walio wazee, muwatii na kuwaheshimu. Wapo vijana ambao watu wazima wanaowazunguka au wanaoishi nao au wanaofanya nao huduma kanisani wanawaona kama ni vijana wenzao tu. We mzee Fankie, wewe Eliazari, kijana huyo ameshamwona mzee Fankie, ni kumwita mzee Fankie. Na watolea mfano. Usijue kwamba yule ni baba anayekuongoza, umpe heshima kwa nafasi yake. Wape heshima, waite kwa majina yao yanayowastahili: baba, kaka, dada. We mzee yule si mzee Suleiman? Kwani yule aliyesimama si ni yule mzee Sulemani? Kwani usiseme ni baba? Mienendo yenu hata mbele za wakubwa haifai. Sio tu maneno, mienendo, hata jinsi ya kuishi nao wanaokuzunguka, walio wakubwa, wanaokuongoza. Kama utamdharau mchungaji wako au kuhani wako au mzee wako wa kanisa, atapiga magoti kukuombea. Kwa kipi ulichofanya cha heshima na yeye akuheshimishe mbele za Mungu? Heshimuni wa mama zenu ili upate heshima kwa Mungu, uthaminike. Hata fursa zikitokea, awe wa kwanza kukufikiria wewe, kukupa hiyo fursa. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani wa Mungu huyu akipata kazi huko, kwa mfano tu amepata kazi kwenye kazi huko anakofanya, jamani, tunahitaji vijana wa kutusafishia hii gorofa namba 6. Semeni wenyewe kwa moyo mweupe bila hila, nani atakayechaguliwa humu kanisani wa kwenda kusafisha? Nani? Mimi nitamnyanyua Gershon. Uongo kweli? Nitamnyanyua Mama Nehemia. Wamesimama kwenye nafasi zao na wasimame kweli, sio kwa sanaa, ili waendelee kuheshimishwa na wanadamu na Mungu pia, na kujifungulia milango ya mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huduma 1 2 3 inatokea. Jamani, nataka watu wa promotion, wa kuadvertise, wa kuweza kuuza bidhaa na kufanya nini nini. Nitamuinua Mema. Yaani kuna vijana ambao ukiingia kanisani unajua kwa hili huyu anafaa, kwa hili huyu anafaa, kwa hili huyu anafaa, lakini kutokana na usemi wake hapana. Kwa hili huyu anafaa, lakini kutokana na mavazi anayoyavaa ataniaibisha. Haniaibishi mimi tu, anamwaibisha Mungu na kanisa. Jiweke kwenye nafasi ya kukubalika kila eneo kama kijana, upate kibali kila mahali, uheshimike kila mahali, uthaminike kila mahali. Hata mtu akikuangalia anajua nina kijana sehemu fulani.
Kazi imetokea mahali anajua pale Boko ninaye Zanita, nikimweka anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Usafi. Twende kwenye somo letu sasa, usafi.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.